Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na
Vipi dada?
Yaani mdogo wangu, yaani sijui nikuambieje, nina majanga kichwani mwangu hapa, nimevurugwa, nina makubwa mimi dadako.
watoto.
Majanga ngapi tena?
Vipi tena mama, kimekuta nini?
Shoga yangu vichekesho. Yaani hapa ameitwa na kaka amelewa. Alafu cha ajabu kalewa bia mbili tu. Kaka mwenyewe yupo ndani amelala. Ehe, umeniambia una majanga. Majanga gani hayo?
Yaani awe acha tu. Nimeletewa taarifa mimi mume wangu wa kuibiwa.
Unaibiwa kikao.
Oh.
Tunashuti Ashura Kiuno episode ya 9. Hatimaye tumekutana location this time kama unavyoweza kuona. Director anaweza kuelezea siri mida hii hapa na natangaza nikiwepo Chamazi Magengeni.
Haya, nataka nielezee sini sasa.
Tusikie sini.
Acheni ujinga, inacheka hii.
Hapo kijana
Yaani
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumepewa
Turukete. Utakukuta nyumbani. Hapo
Yaani mtu lakini kulipa hamna.
binadamu haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri laniweka matatizo,
Yaani leo nusu ya kumpiga mtu nimvunje mkono. Na bahati yake tu mume wake hajaingilia kati. Ningemgonga. Hey, yaani napiga.
ila najua
Fadhali nyinyi kazi zenu nzuri kabisa, imetulia. Safi kabisa.
namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza.
Ngoja nishonee na mimi cha kwangu, naona kimeshaanza kupunguza punguza. Itakuwa unyama sana. Sema mimi sio mkaaji sana sasa hivi. Ngoja nikawache. Peleke kwanza vitu nyumbani, narudi sawa? Viko baba.
Kwenye hii dunia
Finance. Finance.
hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumepewa binadamu haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri laniweka matatizo,
Bwana hujaweka hapo. Hapa tutapiga nani sini zao za anarudi kwani? Anarudi tena kukaa chini. Kwa hiyo ina maana hapa nasema mmeomba nyie.
ila najua
Sini inafunguka.
namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza.
Wahusika wakuu wote jamaa nasogea karibu. Sini inafunguka. Episode ya 8 kama hivi. Hapo apige picha akiwa hivi hivi na hiyo phone yake.
Wewe mzee vipi bwana? Umeshanishonea kiatu changu au vipi?
Tayari hiki hapa kiko tayari boss.
Uko tayari eh?
10,000.
Shilingi ngapi hiyo?
10,000.
Haina noma.
Leo tuko seti hapa, kijana kazi yake ni showshine. Nataka tuelezee maisha fulani hivi watu ambao wanaishi na wake zao na changamoto, alafu wanafanya kazi za kawaida sana. Jamani, project inakuja kesho saa 10.
Oya mzee, dawa za kubadilisha ziko wapi sasa? Maana hiyo unanishonea dawa za kubadilisha.
Hizi hapa shika.
Dawa za mteja.
Jaribu.
Eh, hii yenyewe eh? Yenyewe. Yenyewe.
Jaribu vizuri kupoe sawa.
Yenyewe.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno. Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno. Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Naishuti. Huyu ndio fundi wetu, fundi
Yes, mimi ndo fundi viatu.
Shona sana kiatu cha Azizi, shona sana kiatu.
mkuu.
Hichi hapa ndo kiatu cha Azizi.
Au nikuchukulia bia na hii.
Shona sana viatu Mfinanga, shona viatu sana.
Ila ukichelewa kuomba na
Njoo. Pia fundi wa viatu vya Aziz Ki ndo mimi.
Shona kiatu cha Azizi Ki.
Hiki hapa ni kiatu cha Aziz Ki, Azizi.
Cha chama kipo sema.
Wachezaji kama wakiharibu viatu wanavileta kwa Mfinanga.
Nunueni viatu vyenu.
Eti
Chama kipo hapa na yenyewe kijana anaweza.
hapa Na wewe mimi. Sasa ngoja nishone kiatu changu.
Wewe sindano usije ukajitoboa kidole hapo, usikupeleke hospitali.
Utanipeleka.
Meneja, kijana yako.
Utanipeleka.
Namuamini Mungu kwanza.
Alafu iko blue. Iko blue to white.
Hii hapa.
Hivi kama mtu unaichukulia simu yangu mwanangu wewe?
Sema kadhalika.
Hii kikiwa na shuti na picha kali, ngoja kaiplay. Ndio unaona kama
Unaona picha yake inaposinzia kama hii ni Phoenix.
Kijana nyoka leo nimemweka Shoshine katika ASHURA KIUNO episode ya 8 kama hivi. Hapo apige picha akiwa hivi hivi na hiyo iPhone yake.
Inayofanya tunaimarika na changamoto tunajua binadamu haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu mahali pazuri.
Okay.
Tayari hiki hapa kiko tayari boss. 10,000.
ASHURA KIUNO episode ya 8. Leo tuko seti hapa, kijana kazi yake ni Shoshine. Tunataka tuelezee maisha fulani hivi watu ambao wanaishi na wake zao na changamoto, alafu wanafanya kazi za kawaida sana. Jamani, project inakuja kesho saa 10.
Ongea kitu mjomba.
Kubwa tuko sokoni kabisa kama unavyoona. Tuko sokoni kabisa. Tumekuja kushuti ASHURA KIUNO episode ya 8.
Wewe mzee, dawa za kubadilisha ziko wapi?
Kwa hiyo kesho saa 10 natoka.
Mnaiamini sana.
Kijana huyo hapo.
Jaribu vizuri kumpoe sawa. Sasa mimi ndo fundi mtu wewe mtu atola.
Lakini naiona kubwa hii.
Wewe.
Tuweza shona mpaka viatu vya wachezaji. Kiatu cha Aziz Ki ndio hiki.
Nishushe.
Na changamoto tunajua binadamu haijawahi kukwepeka,
Hiki ndio kiatu cha Aziz Ki.
Sasa shida ni kwamba kwa nini aseme hivyo?
Mahali pazuri
Zake zina majungu.
Lakini huyu mwanamke huyu ama amenidanganya, kwa sababu unajua siku hizi wanawake ukiwaomba wanakuwa na wanakuzungusha zungusha. Nimemwambia kwenye majani kakataa, kwenye pagala amekataa, kwangu amekubali. Ama anataka kuja kuniwekea sumu nyumbani? Hapana, hii akili hawezi huyu. Sasa acha nimpe dakika 00 hivi, si najua njia ya kwenda kwake, nimfuate. Si jana nilijifanya ule ni mume wake, lakini sidhani ule ni rafiki yangu, rafiki yangu sana. Sasa ndo kale kanaishilia kule, atajua tu, ngoja. Lakini yule jamaa nilimuomba geto, ama acha niende, huyu hanijui huyu.
Amoka. Nana. Nana. Au ni mwingine?
Yule mpumbavu huyu
Mimi nitakuwa nimemwona au macho yangu madogo?
amelewa
Ni yeye au ni mwingine? Sasa nimeota. Nimeota. Atakuwa ni yeye. Ni yeye yule. Ni yeye, ngoja nimpate.
Shambatiza pumbavu, tutakutana tu klabu wewe.
Sijui kanipika mtama au ni nini?
Wewe utakuwa ni mchawi wewe. Ng'ombe hizi nazo. Wewe ni mchawi. Niokoeni watu.